Kwanza kabisa nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ukizingatia safari ilikuwa ni safari ndefu, tunamshukuru Mungu kwa kufika hapa salama. Lakini pia kikubwa sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapambana hiyo kesho kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Ukizingatia sisi kama wachezaji tunafahamu umuhimu wa huo mchezo, tunafahamu pia ni mchezo ambao hautokuwa rahisi. Ukizingatia katika table ya ligi, Singida nao wana malengo yao, lakini sisi kama club, sisi kama wachezaji pia tuna malengo yetu. Kwa hiyo tunaamini kesho tunaenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata alama zote tatu.
Mwandishi
Sisi kama wachezaji kwa ujumla morali iko juu, ukizingatia kwamba kila mchezaji anapambana kuhakikisha kwamba anapata nafasi ya kuwakilisha timu yetu. Kwa ujumla sisi kama wachezaji morali iko juu kuhakikisha kwamba kesho tunaenda kupambana kupata alama zote tatu. Kwanza kabisa tunafahamu Singida ni moja ya timu ambazo ziko bora kwa sasa, lakini pia ukizingatia rekodi waliokuwa nao katika uwanja wao wa nyumbani. Lakini sisi kama wachezaji tunaamini na tunajua kwamba mchezo wa kesho hautakuwa rahisi. Lakini kikubwa sisi kama wachezaji tuko tayari, walimu wetu wameshatupa kila kitu kuhakikisha kwamba kesho tunaenda kupambana kupata alama zote tatu. Kwanza kabisa sisi wachezaji ni kama wanajeshi. Naamini sisi tuko tayari tangia ligi ilipoanza. Kwa hiyo chochote kinachokuwa mbele yetu ni wajibu wetu kupambana. Kwa hiyo naamini tupo ndani ya muda sahihi kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana hiyo kesho.
Dennis Nkane.
Kwa wapenzi wa mpira, mashabiki na wanachama wa Yanga Africa waliokuwepo katika mkoa wa Singida na mikoa ya karibu, sisi kama wachezaji tunawaalika siku ya kesho kuhakikisha kwamba wanakuja kutupa support, wanakuja kutunga mkono wachezaji wao ili kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo ambayo tumejiwekea.